Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Ni siku nyingine, muda na wakati kama huu tumekutana katika kipindi Hal Taalam. Je, unajua, kipindi ambacho kinakujia muda na nyakati kama hizi. Kwa namna moja ama nyingine, hatuna budi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupa afya mzuri kabisa. Kwa namna moja ama nyingine, alikadhalika katika kipindi hiki cha Hal Taalam leo hii utakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa. Alikadhalika tutakuwa na mgeni ambaye kwa namna moja ama nyingine hivi sasa tayari ashajaa tele katika studio za Africa TV Swahili. Lakini yote kwa yote hatuna budi ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutupa afya hii. Alikadhalika tukizidi kuwaombea wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamepatwa na mitihani mbalimbali ikiwemo maradhi, kwa kuambia la basa tahuru insha Allah. Miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine leo hii wamepatwa na maradhi ni msimamizi wa kipindi hiki ndugu yangu Abdul Ali Dilunga, ambaye kwa namna moja ama nyingine anasumbuliwa na baadhi tu ya mitihani ambayo kwa namna moja ama nyingine tumuombe kwa Allah arudie katika afya yake mzuri ili wiki ijayo muwe naye. Lakini alikadhalika katika kipindi hiki cha Hal Taalam lazima kwa namna moja ama nyingine tuwe na mgeni ambaye kwa namna moja ama nyingine hatatujuza zaidi, maana kama kilivyo jina lake, je, unajua? Kwa hiyo unajua wajua, ila zaidi tu mjuzi wetu hapa ataendelea kutuongezea yale ambayo kwa namna moja ama nyingine tunajua, lakini atuzidishie zaidi. Sheikh, karibu sana.
Asante sana.
Nimeongea sana lakini kuna kutizama, inabidi nikukaribishe tu.
Asante. Inshallah. Naam, nashukuru.
Karibu sana Sheikh wangu.
Nashukuru sana.
Karibu sana katika studio za Africa TV Swahili. Jisikie huko nyumbani.
Inshallah, nashukuru sana kwa kufika hapa na tupo pamoja inshallah.
Na shukran sana. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mgeni ndio huyo uko tayari. Nani sasa anasubiriwa? Ni wewe tu ambaye ndio unasubiriwa. Hebu kaa vizuri kwenye kochi lako, mwite baba, mama, bibi na mzee na nani, wote wakae hapo ili wasikilize leo hii ndani ya Hal Taalam. Je, unajua nini ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakuwa kinajadiliwa leo hii? Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, katika mazingira ya kawaida tumezoea kusikia maneno moja kwa namna moja ama nyingine. Mtu anaweza kuambia mtu mzima lakini ana haya. Kijana wewe una hata haya. Neno hili limenitatiza sana kwa mara nyingi sana kila ninapolisikia. Je, ni tusi liko katika namna gani? Mtu mwenye haya yukoje? Nani ana haya? Sababu kila sana nilisikia mtu mzima ovyo una hata haya. Una hata haya. Limenitatiza sana. Kwa hiyo ikanilazimu leo hii Hal Taalam, je unajua? Najua wajua kuhusiana na neno haya, lakini mtaalamu wetu atatujuza zaidi. Ndugu yangu Sheikh Haji Kanduru, karibu sana.
Naam. Aha. Asante sana kwa mara ya pili. Nashukuru sana, tupo pamoja inshallah.
Shukran. Ndo nishaambia hivyo kwamba umesikia.
Umeshawaambia, nami nimesikia kama umewaambia, na mimi nasema tupo pamoja, tutaliendea.
Tuko pamoja, kwa tumeafikiana.
Tupo pamoja sana inshallah. Hamna tatizo, tuombe kudura ya Allah.
Sio kasema tuombe kudura Allah.
Kwa sababu sisi tumeafikiana, lakini Mungu anapanga zaidi.
Allahu Akbar.
Naam.
Kwa hiyo haya bwana.
Hakuna haya.
Sija asubuhi mtu akaamka asema hawana haya wale.
Haya ndio haya.
Haya ndo haya. Kwa hiyo hapa inabidi utuweke sawa ili tuwe na haya.
Naam. Basi inshallah pamoja nasi tutaendelea kuweka vizuri katika swala zima kabisa la haya, na watu wataelewa kwa mafundisho sahihi na jinsi gani jamii inahitajika wawe wanaielewa kalma ya haya.
Naam. Naam. Haya. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ndio hivyo Hal Taalam, je unajua?
Naam.
Najua wajua, lakini zaidi zaidi kwa yote kwa yote tunazidi kuongezeana ujuzi na maarifa kulingana na kila ambacho leo hii kitakuwa kinajadiliwa ndani ya studio za Africa TV Swahili. Tukianza haya, ndo kama nilivyoambia, mtu anaweza kumwambia una haya we, mtu mzima ovyo. Haya ni nini kwanza?
Inshallah, kwanza kabla sijalijibu swali lako,
Naam.
Waislamu wanapokutana na kutana mara ya kwanza kwa leo, watazamaji kwanza inabidi niwasalimu, kisha nitamshukuru Allah, kisha nitakuja kukujibu swali lako hili.
Naam. Allahu Akbar. Inaonekana una uko vizuri, una haya sana.
Na haya sana mie nipo vizuri katika haya, kwa sababu ndo maana nimepanga kuizungumzia haya.
Allahu Akbar. Twende kazi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatullahi wa salamuhu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama tukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuwezesha kufika hapa leo hii katika viwanja hivi vya Africa TV, viwanja ambavyo Waislamu au kwa ujumla tunapata istifadi kubwa kabisa kupitia runinga hii.
Naam. Naam.
Tunapasa kumshukuru kwa sababu sio kwa ujanja wetu bali ni kwa uwezo wake. Kama unavyofahamu leo matatizo yalikuwa mengi na kipindi tulichokuwa nacho cha maandalizi ya mitihani kwa kila mmoja kichwa kinakuuma, ila Mungu akatuwezesha kufika hapa, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. La. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Lakini hata wewe ndugu mtazamaji naye anapasa kumshukuru Mungu. Kwa nini? Hana uwezo. Wapo walipenda kabisa visikilize vipindi hivi, wanafuatilia, Lakini inawezekana leo wanaumwa, Mwenyezi Mungu inshallah awaponye, akiwa mtangazaji wetu Abdul Jalil, inshallah Mungu atampa afya njema.
Akiwemo mtangazaji wetu bwana. Amin.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, ambaye ametuongoza kwa kila kitu. Kisha baada ya hapo tunamtakia rehma za ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunamtakia huyu rehma za ziada? Kwa sababu hichi tunachokiongea kama Waislamu tutakiangalia kiujumla, kisha tutakiangalia katika mafundisho ya umma wa Waislamu.
Naam. Naam. Naam.
Tukiingilia tunaangalia katika mafundisho ya Uislamu, lazima tutaangalia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kwa hiyo hapo nasema nimemshukuru Mwenyezi Mungu na nimemfanyia haki yake, kisha nimemtakia rehma mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so aliyosema kwamba nisalieni, hakika kila swala moja kwenu nyinyi kwangu mimi zinakulipa kwa mnaswaliwa mara ngapi?
Naam. Kwa vizuri. Kwa tumswalie Mtume
Mara 10 sallallahu alaihi wasallam. Kwa kitaka kuninyima fadhila hii sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kisha
Tukija sasa katika mada yetu bwana, maana nakuona uko vizuri, una haya haya.
na haya sana mie
Sijakaa na kutukana, lakini utatujuza zaidi.
hatutajuzana inshallah.
Tutajuzana, maana kipindi chenye hal taalam, je unajua? Kwa hiyo wanajua,
Kipindi wote wanaoangalia ni wanajua, na hasa mada iliyowekwa haya wanajua sana, ila tunataka tuwafahamishe zaidi.
wanaijua sana. Tujuzane zaidi.
Inawezekana kuna utongotongo hapo katika kichwa chao,
Inawezekana hata nao kabisa wakapiga simu wakatujuza zaidi, bwana haya ni hivi.
inawezekana inshallah.
Inshallah, karibu. Haya ni nini?
Naam, tukizungumzia swala zima la haya, msamiati ambao umeenea sana ndani ya jamii, kama walivyotanguliza maneno, mtu mzima hovyo hauna haya.
Naam.
Kina mama wanapenda sana kutumia msemo huu, lakini tutaangalia kwamba tunapozungumzia haya tuje katika taarifu.
Mzima huyo. Naam.
Uzuri wa Uislamu kwamba kila kitu huwa kinawekewa na kufahamishwa, kwamba inawezekana mtu ikawa anachamka tu haya, lakini ajui haya ni nini. Sasa wasomi wakasema alhayaun huwa khulqun wa sifatun. Tunapoizungumzia haya ni tabia na ni sifa iliyopo katika mwili wa binadamu. Ni tabia na ni sifa binadamu anayo.
Tabia. Naam.
Tabia hii na sifa hizi zinamsaidia binadamu kumsukuma na kumwepusha kuyafanya tabia zote zilizokuwa chafu.
Mhm. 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 Mhm.
Hii haya aliyokuwa nayo binadamu ndo inampelekea kila jambo chafu au tabia iliyokuwa ovu anaweza kujiepusha nayo, kwa sababu ni nini?
Mhm.
Ya haya. Sawa?
Sawa sawa.
Tukisema kwamba upendi kusifika, kwamba utake usifike kwamba wewe ni muongo, hii inakusababisha kwamba usisifike kwamba wewe ni muongo na upendi kusifika kwamba wewe ni muongo. Hii ni haya, ni haya tayari,
Haya tayari. Kwa tabia ni, yani haya ni tabia, sifa ambayo ipo katika mwili binadamu.
ni tabia mwili wa binadamu, na sifa hii na tabia hii inamsukuma binadamu kujiepusha na kila jambo ovu. Wanazuoni wa Kiislamu wakasema, wakaichukua hii wakasema kwamba ni sifa na tabia ambayo inamwepusha binadamu kufanya tabia zote zilizokuwa ovu katika jamii. Tunaizungumzia hivyo, tunazungumzia katika jamii. Mtaani ukifanya kitu fulani utaonekana kwamba wewe ni nani? Mtu ambaye haujielewi. Kwa hiyo ili uonekane unajielewa, unajiepusha na tabia ile. Hii ni haya.
Ni haya.
Lakini haijaishia hapo. Kwa wanazuoni wa Kiislamu akasema na ni sifa ambayo inayosababisha mtu kumsukuma kuto kuzembea katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu, kwa sababu anajiona yeye, yani asipomwabudu Mungu hana haya.
No.
Haya Mwenyezi Mungu anastahili kulipwa.
Sheikh Kanduru, unaenda mbali zaidi. Kwa hiyo haya inatakiwa sana katika hali yoyote.
Nenda. Haya inatakiwa sana katika jamii na katika dini yetu ya Kiislamu ndio inatakiwa sana.
Tukiangalia maana hiyo uliotupa ya haya, je, katika wanazuoni kuna ambaye labda kadokeza dokeza hapo?
Naam.
Maana nimekusikia hapo.
Wanawazuoni tukizungumzia swala la haya, kuna misemo ya watu wengi sana katika swala la haya. Twende na Ibn Hajar. Ibn Hajar ndio aliyosherehesha Sahihul Bukhari. Katika kitabu chake anasema kwamba ameiarifisha haya, akasema alhayaun huwa alkhuluq. Akasema vile vile kwamba haya ni tabia inayomsukuma mtu kuachana na mambo maovu yote anayoona haya ni maovu, na inayomsukuma mtu kuenda katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeye ameiarifisha haya kwamba nini? Kana kwamba tunarudi katika haya katika swala zima la takwa, katika ibada, kwamba haya yenyewe ni ibada.
Sasa
Kwa Ibn Hajar taarifu yake hii aliyosema. Lakini hata hivyo tukirudi kwa nani? Umar, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kiongozi wa Kiislamu, anasemaje?
kiongozi wa Uislamu.
Anasema kwamba haya, asiyekuwa na haya, mtu ambaye haya yake ni chache, uchamungu wake ni mdogo.
Lakini sijelewa akachambuliwa mtu studio hapa akaambiwa yule ana haya. Tutakuja pia tuangalie sifa za mtu mwenye haya.
Tutaangalia. Kwa hiyo Sayyidina Umar anasema kwamba mtu ambaye haya yake ni ndogo, yani kiwango chake cha haya ni kidogo sana.
Kwa hiyo naam.
Au Waswahili wanasema kwamba msemo mwingine ni aibu, zinaendana tu.
Aibu na haya inaendana.
Ni mdogo sana, huyu uchamungu wake ni mdogo. Kwa sababu gani? Kile kitu kinachomzuia asifanye maovu hakuna. Mfano leo uvutaji wa bange, wewe unapenda usifike kwamba unavuta bange.
Mimi hata sipendi.
Kinachokuzuia kwamba usivute bange kwamba jamii itakuona vibaya ni haya.
Kwa hiyo unaweza kusema haya na Mungu na haya na jamii.
Na binadamu na jamii. Man la yastahya ala nas la yastahya ala Allah.
Kwa mtu ambaye ana haya,
Mtu ambaye asiwaonea haya watu hawezi akaona haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
oh, unataka kuniambia anaivuta bangi ana haya kabisa?
Hana haya Sheikh kabisa, hana haya. Tutaangalia haya hakika iko wapi, sababu haya tunajua tunangoja haya ni haya.
Allahu Akbar.
Ndio maana tukapenda tuombe kwamba ni mada moja inaonekana ya kawaida, lakini mada moja ni muhimu, kwa sababu neno hilo tumelizoea, na kuna watu wanasifika na haya lakini sio haona haya. Pamoja wanasifika kwa ona haya lakini haona haya.
Mtu anayekojoa mbele ya hadhira ya watu hana haya.
Huyo hana haya kwa sababu tabia ile.
Yaani kaona tu kauchochoro hapa, lakini watu wanapita na wanamuona anakojoa.
Naweza nikakuuliza swali wakati mimi sio kwamba wewe nipase kukuuliza kwamba mtoto mdogo anapokukuta barabarani wakojoa, yule mtoto anafanya nini?
Naam.
Anakucheka au anakusifia kwamba ana tabia nzuri?
Da.
Atakutoa akili, asema yule hana akili.
Ana akili chizi.
Sawa? Kwa hiyo
Alijui neno haya, lakini atasema chizi.
atasema chizi. Kwa hiyo ili jamii iwe katika mstari maalumu, ili jamii iwe ni yenye maendeleo, inabidi ipate jamii yenye haya, wampate kiongozi mwenye haya, ima upande wa dini au upande wa serikali. Upande wote. Tukimpata kiongozi mwenye haya katika upande wa serikali, ataona aibu kuto kutekeleza ahadi ambazo aliziahidi.
Haya.
Haya ndio yanamsukuma atekeleze ahadi zake.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, huyo ni Sheikh Haji Kandur ambaye anatufafanulia zaidi, ndio ikiwa mwanzo kabisa wa kipindi hiki Hal Taalam, je unajua? Najua unajua kuhusu haya, lakini Sheikh Kandur amechukua jukumu hilo leo zaidi kutufafanulia zaidi nani mwenye haya na haya ikoje. Tuje tuangalie sasa uhakika wa haya ni upi sasa.
Naam. Uhakika wa haya, tutakapozungumzia uhakika wa haya ni nyanja moja pana sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau khairun kulluhu, haya yote ni kheri. Utaona utofauti kwamba haya yote ni kheri. Ukiona mtu anaona haya alafu kuona haya kwake kunamsababishia madhara, hii sio haya.
Naam. Yaani anaona haya, naam.
Wewe ni mwanafunzi upo darasani, unaona haya kuuliza, hii sio haya, kwa sababu alhayau khairun kullu, kinachohitajika uone nini?
Naam.
Uone haya unatoka darasani kuto kufahamu, yani umetoka darasani hali ya kuwa hujafahamu, yani uone haya hiyo.
Kwa sababu ya haya au
Kwa hiyo ili utoke darasani umefahamu, inabidi ufanye nini?
naam,
Uulize. Usije ukatoka nje sijafahamu chochote, utachekwa ni haya. Kwa hiyo ili ufahamu inabidi ufanye nini? Uulize.
uulize.
Kwa hiyo utakapokaa kimya usiulize kwa sababu mimi nina haya, we hauna haya, bali wewe ni mjinga. Sawa, tutasema kwamba wewe ni nani? Ni mjinga, hujielewi.
Sasa mwanzo umesema katika taarifa au katika ufafanuzi wa haya umesema ni tabia na ni sifa.
Naam.
Mtu ana sifa hiyo sasa darasani, ba mimi nikimuuliza mwalimu bwana, mimi na haya sana.
Na ndio maana tukaleta kipindi hichi kwamba kuondoa kuna mafuhumu al-mukhalaf, kwamba mtu kaelewa vibaya.
Naam.
Sawa? Mafuhumu yake yameenda long, yani yameenda vibaya. Anachokifahamu yeye kwamba ni haya, sio haya. Uislamu ndio unamtambulisha. Sawa? Tunaposema haya ya uhakika, usikuzuie wewe kuja kusema haki, isikuzuie wewe kufanya jambo la haki. Haya ya uhakika kabisa ikuzuie wewe kuona aibu mbele ya Allah, unafanya maasi mbele ya Allah. Mfano, nikutole mfano.
Naam.
Mtu anasema kwamba mimi nina haya sana kiasi ambacho siwezi nikafanya jambo fulani isipokuwa ninywe pombe.
Da. Yaani
Na umma utamsifia kwamba jamaa na haya yule, anapotaka kufanya jambo fulani, anapotaka kugombana na mtu, anapotaka kumtukana mtu, atakunywa pombe kwanza.
lazima anywe pombe. Yaani leo ndo kazimia kwenda kupigana, lakini kashapiga mtungi pale.
Sasa kupigana na kunywa pombe. Sasa huyu hana haya.
Eh?
Hana haya
Kabisa.
kabisa kabisa, kwa sababu laiti angekuwa na haya, anaonea aibu hawa watu, anaonea haya watu kwamba watu watasema sijui nini. Mwenye haya ya uhalisia kwanza anaangalia, je, nitakapofanya tokeo fulani baadaye pombe imeshatoka, lile tokeo nitazungumza vipi? Ah, fulani alifanya hivi bwana, bado aibu itaendelea tu.
Oh.
Alafu anaonea aibu watu, ahamuonei haya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabiuhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa mahum aina ma kanu.
Naam.
Hawatakuwa watu wawili wala watatu wala kuendelea, isipokuwa Allah atakuwa pamoja naye. Sasa anapoonea haya hawa kwamba anakunywa pombe ili atoe aibu, afahamu kwamba kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aibu yake atakapokuwa anamuonea haya Mwenyezi Mungu, atakuwa na haya ya uhakika.
Kwa haya uhakika ipo katika mtizamo huo.
Haya yetu ya uhakika ipo katika mtazamo, tabia. Lakini tabia hizi endapo ikiwa hazipingani na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Labda neno hili haya katika mazingira ya kawaida tumekuwa tunalisikia sana.
Naam.
Au mtu tu naweza nikaa kwenye daladala bwana nikamkanyaga akaniambia una haya bwana.
Naam. Naam.
Au mtu tu mtu mzima ovyo hana hata haya. Je, inakuwa ni tusi, anakuwa kakuzindua, anakuwa kakuweka katika mazingira gani?
Naam. Neno hili naweza nikasema kwanza ni kwa mtu anaojifahamu, lakini ni tusi. Pili, atachukulia kwamba ndio amezinduliwa na amekumbushwa. Kwa mtu mwenye akili atakapoambiwa kwamba mtu mzima hovyo hana haya, kwanza usemi wa Kiswahili ni mzuri sana. Mtu mzima ina maana mtu mzima yani ana jumbile kubwa, umri wake umeenda, lakini hovyo, mambo yake kama ya kitoto, hana haya.
Do?
Ina maana inaomtofautisha yeye na mtoto, yeye na mnyama ni nini?
Na mtoto
Ni haya.
haya. Kwa haya inatakiwa sana.
Kwa hiyo ni mtu mzima, lakini akili yake haifanyi nini? Haimuongozi kwamba hili zuri hili baya. Ina maana akakosa haya. Kwa hiyo hili nasema kwamba ukiambiwa wewe mtu mwenye akili atarejea katika nafsi yake, nimefanya nini ambalo linaonyesha jamii inaonekana kwamba mimi sina tabia mzuri.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema mtu akikwambia una haya bwana, kakuzindua na kadhalika, huenda kakupa kidogo kionjozi.
Usigombane. Akishakwambia hivyo moyo utauma kwa mwenye akili, lakini usigombane naye kwamba chukua, amenizindua. Rejea katika nafsi zako. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Hebu jirejee mwenyewe kwanza.
Labda katika mazingira haya umesema katika ufafanuzi wa haya, tabia, sifa. Sasa mtu akikwambia una haya na akawa anajua maana hii ambayo leo kwa namna moja ama nyingine kaisikia, je, hana tabia hizi au kile kitu alichomkanyaga au alichomfanyia muda ule ndio kimemfanya aondokane kuwa kutokuwa na haya?
Naam. Msemo wa Kiswahili tunaposema kwamba unatumika mtu mzima hovyo hana haya, msemo huu kwamba jamii imechukua kwamba mtu umefanya kitendo ambacho jamii kinakiona kwamba kinaenda ovyo na tabia za mtu mwenye akili timamu. Umetukana, sawa, unaongea hovyo, unagombanisha mtaani.
Naam. Ovyo. Naam.
Kwa wasemi wa kina mama wanamsema wao kwamba kusutana.
Kusutana.
Kwa hiyo umegombanisha, umechukua maneno ya huku umepeleka kule. Wale kina mama wanapokuja wakapata maneno yale, sasa wanakuja kukuambia mtu mzima hovyo hauna haya, kwa sababu kitendo chako cha kugombanisha huku na huku.
Ovyo, una haya.
Lakini pamoja unachukua maneno kupeleka kule, unachukua unapeleka huku, wewe unataka usijulikane kwamba wewe ndio uliofanya kazi hii. Kwa ndio maana anakuambia kwamba mtu mzima hovyo hauna haya, kwa tabia uliyoifanya ina maana sio mzuri. Na ndio maana mtu anapokuambia hivi kwamba jirejee, jiangalie ili ujue tabia gani nimeifanya niweze kujirekebisha, tabia ambayo umma haupendi, jamii hawaipendi. Na ukiona jamii haipendi, basi hata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala asilimia kubwa inakuwa hiyo jambo halipendi vile vile.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, je, unajua?
Naam.
Hal taalam, je unajua? Kwa namna moja ama nyingine tunajua unajua zaidi kuhusiana na neno haya, au ukiambiwa una haya, au ukimwambia mtu una haya, najua uwezo ukamwambia mtu isipokuwa kitu unakijua. Kwa namna moja ama nyingine, leo katika kipindi cha Hal Taalam, je unajua, Sheikh Kandura anaendelea kutufafanulia zaidi kuhusiana na neno haya. Labda tuangalie sasa upande mwingine. Unajua tumeongea sana, afu sisi tuna nguzo yetu.
Sana. Aha.
Mtazamo wa Uislamu kuhusiana na haya ni upi?
Na ni swali zuri sana, sababu anawezekana kwamba kaona watu kwamba tumeleta kitu ambacho hakina misingi katika Uislamu.
Na sasa wanaongea vipi?
Yaani wameongea tu katika vitu ambavyo havina msingi.
Mtazamo wa Kiislamu kwa.
Ama mtazamo wa Kiislamu katika haya,
Naam.
mtazamo ni mkubwa sana katika haya.
Naam.
Wale wasomaji wa Maulid tunaweza kuwakumbusha baraza nje kwamba haya ni miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
Atuambia shadidul haya, alikuwa mwenye haya sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni miongoni mwa sifa za nani? Za Mtume. Mtume ambaye alisema bu'ithu li utammima makarima al akhlaq. Anasifiwa wa huyu Sheikh wa Barazanji anamwambia kwamba anamwarifisha Mtume tabia zake alizokuwa nazo, anasema nini? Shadidul haya, alikuwa mwenye haya sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo haya inachukuliwa katika mtazamo wa Kiislamu kwamba ni jambo lililokuwa kubwa sana. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano huyo, yeye anasema alhayau min ad-dini,
Naam. Alhayau.
min ad-dini, haya ni katika dini, haya ni katika miongoni mwa vitu vya nini?
Haya.
Vya dini.
Kwa hiyo mtu akiniambia una haya.
Dini hauna Sheikh, una mapungufu katika dini. Sayyidina Umar akaja akasema bal huwa dinu kullu, isipokuwa haya ndio dini yenyewe haswa.
Kwa hiyo Omar
Umar ibn al-Khattab anasema, Sayyidina Umar Abdul Aziz anasema huyu unajua kwamba ni mjukuu wa nani?
amesema
Miongoni mwa wajukuu wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Leo tupo katika kuizungumzia sira kwamba Sayyidina Umar wakati yupo khalifa, kizazi wakati amepicha katika mapicho yake kiongozi bora, anachunguza nani aliyokuwa na njaa, nani aliyokuwa hivi.
kwa hiyo kizazi kimezaa kizazi kizuri.
Akamkuta kwamba mama anauza maziwa na mtoto wake sema yule mama anafanya ghushi, anawadanganya raia, anatia maji katika maziwa, anamwamrisha mtoto wake atie maji ili maziwa yawe mengi akauze.
Naam.
Yule mama mtoto anasema hivi umuone hivi baba nani mama umuogope khalifa almu'minin? Asema tupo ndani, unamwogopa nani? Hali ya kuwa Umar yupo huko hatuoni.
Hatuoni.
Akasema yule mtoto wa kike akasema, ikiwa Sayyidina Umar hatuoni, basi hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuona. Hali hiyo yupo Sayyidina Umar yupo nje anasikiliza maneno. Kwa hiyo baada ya kuyasikia maneno yale alipendezewa sana. Aliporudi nyumbani akamwambia watoto wake kabisa, nani anayekuwa tayari kumwoa binti fulani?
Oh. Kwa hiyo
Waliposuasua akasema, ikiwa mnasuasua nitaenda kumwoa mwenyewe. Mtoto wa Sayyidina Umar mmoja akajitokeza akaenda kumwoa.
akaenda kumwoa.
Katika vizazi vinapatikana Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz.
Kwa yule mwanamke,
Yeye anasema alhayau min al-iman,
kwa hiyo yule binti alionyesha hali ya haya.
yani yeye tayari ana haya na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar.
Kwa Sayyidina Umar kizazi hichi ndo kinasema alhayau min ad-din. Babu yake anasemaje? Alhayau dinu kullu, haya ni dini yote. Mtoto ana kijukuu, yani huo wajukuu wanasema kwamba haya ni miongoni mwa dini.
Mjukuu. Vitukuu. Vitukuu.
Babu anasema haya ni dini yote.
Ni dini.
Lakini tuache huko, tusimwangalie, turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asemaje?
Naam.
Asema inna likulli dina khulqan, kila dini na tabia. Wa khulqul islami huwa alhaya. Tabia ya dini ya Uislamu, tabia yake dini ya Kiislamu ni nini? Ni haya.
Unajua Sheikh Haji Kanduru, wakati mada hii nahitaja mwanzo, nikasema jamani, si leo nikahukumiwa hapa, mtaje haya ndo ana haya.
Na Aha.
Lakini hebu tuendelee zaidi kutizama sasa mtazamo wa Uislamu kuhusiana haya.
Ni vizuri ukiwa kwamba mtaja haya hana haya, ina maana unakumbushwa kwa ajili ya kufanya nini? Kujirejea na kuweza kushikamana na sifa ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshikamana nayo.
Rejea sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo mtazamo wa Uislamu kwamba inaitazama haya kwamba ni dini, ni tabia moja tukufu sana. Tunakuja tukiangalia hadithi iliyoelezewa na Abdullah, marra nabiyu sallallahu alaihi kwamba Mtume alipita kwa Ansari, rajulun min al-ansari, alimpita mtu katika Ansari.
Naam.
Yule mtu anamwaidhi mwenzake, anambia punguza haya, usiwe na haya. Mtume akamwambiaje? Muache endelee haya na haya.
Yaani ana haya zaidi, akamwambia punguza.
Akamwambia punguza haya. Mtume anamwambia aendelee na haya, muache aendelee na tabia.
Allahu.
Akamwambiaje? Kwa sababu haya ni katika dini.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, huyo ni Sheikh Haji Kanduru ambaye anazidi kutuelezea zaidi kuhusiana na haya. Na kipindi hewani hivi sasa ni kipindi cha Hal Ta'lam, je unajua? Najua unajua zaidi kuhusiana na haya, lakini ngoja tupate mapumziko mafupi, tukirejea atazidi kutujuza zaidi.
Said Salim Bakhresa Company Limited.
ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote. Mfano, ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Weza kutupata katika mitandao ya kijamii na kufaidika kwa yale uliyoyakosa kwenye runinga yetu, ama kuturushia maoni yako mbalimbali kwa barua pepe ili tuweze kuendelea na kuboresha urushaji wa vipindi vyetu kupitia YouTube Africa TV Swahili, Facebook kupitia www.facebook.com/AfricaTV Channel 2, kupitia Twitter Africa.
Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji wa Africa TV, kwa mara nyingine tumerejea katika kipindi cha Hal Taalam. Je, unajua? Najua unajua, lakini ndio hivyo, inabidi tujuzane zaidi ili ujuzi uendelee kukua. Sheikh Haji Kanduru, ndio hivyo, tusharejea kwenye mapumziko.
Naam. Ni vizuri kurejea sababu watazamaji nao matangazo kipindi wamekipenda matangazo kwa kama anawekea usiku fulani.
Yanaweka usiku.
Lakini ndo wadhamini wetu hao, tutafanya nini?
Atafanya nini? Na ndio hivyo, haya nayo inabidi tuwe na haya ili tuvumiliane yote kwa yote.
Lazima tuende safari na dawa. Masha Allah, na wajue kwamba hatuwezi tukaendelea pasi na matangazo kama haya.
Na eti na pasina mapumziko.
Masha Allah.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ndio hivyo, Hal Taalamu ndio inaendelea sasa. Na mada ambayo iko hewani ni haya. Neno lenyewe naogopa kulitaja, lakini ndio hivyo, inabidi nilitaje ili mtaalamu wetu aendelee kutufafanulia zaidi. Ikiwa ndo kwanza unajiunga na kipindi hiki, kwa maelezo mengi yamepita, lakini katika maelezo haya ningependa pia tufahamu muonekano au aina za mtu mwenye haya zikoje?
Naam, swali lako ni zuri kwa sababu aina za haya, kwamba haya zipo aina ngapi?
Naam.
Haya tunaporudi kwamba tukiangalia, tukirejea katika kupekua na kusoma katika masala kama haya, hasa ukizama katika mambo ya elimu nafsi, kwamba utakuta kwamba haya zimeumbika katika aina mbili.
Naam. Naam.
Kuna hayaun fituria, kuna haya ya maumbile, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba moja kwa moja alituumba tukiwa na haya, kwamba hii ni haya nini ya maumbile.
Naam. Naam. Naam.
Mfano, kuvaa mavazi, kujistiri, kustiri sehemu zake za siri. Hii ni haya ya maumbile ya binadamu. Mungu ndo katuumba hivyo. Kwa haya inatutofautisha sisi na wanyama.
Kwa hiyo umesema kuna vigao aina mbili.
Aina mbili, moja hatujaigawa, hatujaitaja, tupo katika hii ya maumbile, kwamba majumbile ambayo Mwenyezi Mungu alivyotuumba ametuumba nayo ya haya.
Ya kwanza irudie tena,
Kila binadamu aliyokuwa na akili sahihi haya hiyo anayo, hata mtoto mdogo ana haya hiyo ya kuweza kujistiri katika mavazi yake.
ana haya ile ambayo Allah kamuumba nayo.
Akishapata akili tu atataka nguo avae, akiamka tu nguo avae, nguo avae. Sasa angalia umma leo tulivyoenda vibaya, kitu ambacho sisi kinatutenganisha kati ya wanyama na binadamu ni haya.
Naam.
Na haya ya maumbile ni mojawapo ni kujistiri sehemu zake za siri. Leo tuna vijana wetu, tuna mitindo yetu ya kisasa inaingia kwamba mtu yani kuwa uchi anakuwa ndio yupo katika uendeleaji uliokuwa mzuri kabisa.
Na yeye
Yani mtu yule aonekane ameendelea, anapokuwa na hana jina anakuwa katika mstaarabu, anakuwa ni mwenye kuvaa vizuri, mwenye kufanya nini, anajistiri kama inavyotakiwa, na mtaani anasifika kavaa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kila anavyoendelea, anavyopata umaarufu, basi anaendelea katika tabia za wanyama, na yeye anakuwa uchi kabisa. Kwa hiyo unakuta madada zetu mavazi yao yanaendana kwamba hayaendani kiusahihi na haya mavazi ambayo yakivaa kwamba hata mtoto mdogo anamwangalia yule anaonyesha vidole kwamba hii ni haya maumbile.
Kwa nataka kuniambia ana katika, unajua dini ya Kiislamu hapa hapa niliwahi kusikia kwamba mwanamke inabidi vazi lake liburuze chini.
Naam.
Kwa hiyo nataka kuniambia yule ambaye anatuonyesha goti hana haya kabisa.
Hana haya huyu, hana haya kabisa kabisa kabisa. Huyu hana nini? Hana haya.
Ile ana haya afanyaje?
Ili awe na haya avae kiubinadamu halisia. Kuna mavazi ukivaa tu anajulikana kwamba yule ni mtu mwenye heshima, ana haya zake, ni mtu mwenye heshima, unaheshimika.
Ana haya zake.
Hata ukifika sehemu unaweza ukakaribishwa sehemu yote na ukaheshimiwa. Mwanamke anayejiheshimu, mwanaume anayejiheshimu.
Alafu
Lakini mwanaume amevaa nguo imechanwa, ukiuliza ni fashion. Ni fashion ambayo inakusababisha kukuonesha wewe kwamba hauna akili ya kuchekwa, kwamba hauna akili, hauna haya. Kwa hiyo na mnyama hamna tofauti, ndio tunakoendea. Kwa hiyo haya kama hii, naam.
Sheikh Haji Kanduru, naona sasa mada ndo hiyo, haya inazidi kutukolea zaidi.
Naam.
Tuangalie sasa katika hivi vigawanyo. Umetupa kigawanyo cha kwanza, ndo hicho unaendelea kukisherehesha.
Naam.
Hebu endelea kukisherehesha au tupe kigawanyo cha pili moja kwa moja.
Kwa hiyo hiki kigawanyo ambacho ni naweza nikasema ni muhimu katika jamii tuliokuwa nayo, haswa hata tukirudi maofisini.
Naam.
Sawa, tukirudi maofisini kwamba ofisi yenye hadhi lazima wenyewe wavae mavazi yanayoendana na hadhi ya ofisi.
Na hadhi.
Sio yani unakuta ofisi wanaume wamevaa vizuri, lakini eti ofisi, ratiba ya ofisi wanawake wavae nguo ambazo zinaishia hata magoti yanavuka, yani magoti yote hapo nje.
Kwa hiyo inaonekana ofisi yote hawana haya.
Ofisi hii tayari inakuwa kwamba ofisi haina mpangilio mzuri, na ofisi hii wenyewe akili zao kidogo zina matatizo, hawana haya, na warudi katika mafundisho ya Kiislamu ndio watapata haya iliyokuwa mzuri.
Hawana haya.
Ama mgawanyiko wa pili ni haya ambayo inapatikana lakini kwa jitihada, kwamba tunaweza kwamba haya inayochumwa kuitafuta, kwamba wewe leo una elimu, kuna elimu ya fithiria ya majumbile, elimu ya kula, unakula, unakunywa, hakuna aliyokufundisha.
Naam. Naam.
Hii ni yani original kabisa.
Sawa.
Lakini kuna elimu ya kuitafuta. Kwa hiyo na haya, kuna haya ya kuitafuta inapatikana kwa nini? Kujifundisha, kusoma. Utakapoisoma ukajifundisha na ukamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndo utakuwa na haya na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Utakaposoma utakuwa na haya na vitu fulani. Usome tabia za umma, raia wangu au sehemu hii ninayoishi ina tabia gani? Tabia mbaya achana nazo, tabia mbaya ndo tabia mzuri ndo utafanya nini, utajipamba nazo. Lakini cha ajabu, na ndio maana kwamba haya inaendana, haya hii ya kuchumwa, hii ndo ambayo inatofautisha baina ya muumini na asiokuwa na muumini, Muislamu na asiokuwa Muislamu, kwamba Muislamu lazima atasoma, atajua Mungu anataka nini, Mungu anamwamrisha nini.
Naam.
Kwa hiyo ataona haya asiposwali kwa kitu yule ambaye anayempa pumzi kuto kumtekelezea amri zake, ataona haya.
Kwa inabidi asome.
Tufanye tu hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa anapokuja kiongozi mkuu anakuja kumtembelea mbunge, ataona haya mbunge wake akute katika mtaa wake tu ukiwa mazingira machafu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo huyu mtu aliosoma ataona haya Mwenyezi Mungu akimuona yupo katika mazingira machafu, kwa atajishikamana na nini? Na haya. Na hii ndio walioshikamana sana na wanazuoni.
Sawa.
Hayaun fituria inaongezeka na kupewa nguvu ikiwa na inaungana na nini? Haya hii. Na ndio maana Mungu alipompeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza alimwambia nini? Iqra. Yule anayosifika shadidul haya aliambiwa soma.
Soma.
Baada ya kusoma aliifahamu haya zaidi na akawa na haya zaidi na kuongezeka kwa haya. Tofauti na leo.
Mtu mwenye haya
Leo kwamba wasomi wetu wa juu ndo wanakosa kuwa na haya.
ya Allah
Wasomi wetu wa juu ndo wanakosa kuwa na nini?
na haya.
Na hawana haya.
Unaposema labda wasomi wetu wa juu, unaweza ukawalenga labda katika jamii yetu upande upi?
Wewe ndo utafasiri msomi gani? Lakini uzuri wa elimu kwamba Zaghlul Basha enzi za zamani Misri aliwaambiaje Misri?
Naam.
Aliwaambia hakika ya nchi Na jamii haiwezi ikaendelea nchi yoyote endapo watoto kwamba haitokuwa wanapata elimu.
Naam.
Kinachohitajika Misri, tujalie elimu ya msingi iwe ni bure kwa Misri yoyote. Kisha akamwambia rais wa Misri, akamwambia tambua kwamba elimu ya msingi haiwezi ikatosha kuleta maendeleo katika nchi nzima.
Naam.
Tupate elimu ya sekondari na tupate elimu ya chuo, tukimaanisha kwamba hawa ndio wataoleta mabadiliko katika jamii.
Naam.
Lakini leo sasa wasomi wa chuo ndio wanaleta, baada ya kuleta mabadiliko ndio wanaleta mzigo katika jamii.
Anamwambia mwanangu unaenda chuo lakini usije ukaharibika huko mwanangu.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, huyo ni Sheikh Haji Kanduru ambaye anazidi kutuelezea zaidi namna ya haya ilivyo, akizidi kutudadavulia na kutuelezea kiundani zaidi. Lakini mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, hal taalam, leo hii tunazidi kujuzana kunako haya. Tukirejea sasa, ushatuambia hivyo vigawanyo vya mtu mwenye haya na tumeshavifahamu.
Naam. Naam.
Hebu tuangalie haya inaweza ikamzuia mtu kufanya kitu fulani au kufanya kazi. Yaani haya yake sasa ndo ana haya mpaka anaona nikifanya kazi fulani nitakuwa sina haya. Eh?
Kwamba yani ni mtihani sana katika ulimwengu wetu tuliokuwa nao.
Eh? Mm.
Alhayau khairun kullu.
Mm.
Turudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba haya yote ni kheri.
Sallallahu.
Kwa hiyo mtu ambaye, ndio maana nikasema kwamba leo wasomi wa juu ndio wanakuwa mizigo,
Oh.
baada ya kunyanyua taifa ndio wanakuwa nini?
Mizigo.
Mzigo. Anakosa haya kwa sababu gani?
Sheikh Kanduru bwana. Naam.
Kwamba anarudi anajiona kwamba mimi ni kijana, nina elimu, bado hajapata ajira serikalini, kuna kazi ndogo anaweza kufanya akawa anapata hela ya kujikidhi mahitaji, anaona aibu kuenda kuifanya.
Naam. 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 Naam.
Je, hii ni haya ya uhalisia? Tunasema hii sio haya, bali huu ni ujinga, bado elimu yake haijamuelimisha.
Yaani mtu ana
Inabidi apate elimu ya kumuelimisha.
mimi nimetoka chuo nikakange mandazi.
Nikakange maandazi, nikauze karanga.
Ana haya lakini shekhe, ndo haya ya kimaumbile hiyo shekhe.
Huyu shekhe ana, tunarudi katika mafundisho ya Mtume Muhammad, alhayaun khairun kullu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hana kipato cha pesa, kinachohitajia yeye atafute kazi iliyokuwa sahihi.
Mm. Naam.
Kinachohitajika iangalie kazi hii ina mafundisho sahihi, imeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa imeridhiwa, yeye atajishikisha katika kazi ile, baadaye akiwa anatafuta kazi ya juu ambayo ataiacha kazi hii baada ya kuipata kazi nyingine. Mwangalia sahaba mmoja alipoenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume, akamlalamikia kwamba hali yake ya maisha ipo vibaya, hali yake ipo hivi.
Naam. Naam.
Alimwambiaje?
Naam.
Alimwambia kuchukua kamba yako ukaenda polini. Angalia, kuchukua kamba ukaenda polini ukakata kuni, khairun lak, jambo hili ni bora sana kwako kuliko kumjia mmoja mtu yoyote ukamwomba.
Hmm? Polini.
Ataka amana, yule uliomuomba amekupa kile kitu au hajakupa, inakuwa bora wewe ukaenda kufanya kazi ambayo itakupa kipato cha uhalal, alafu itakuwa umepata kipato kutokana na jasho lako.
Naam. Naam.
Hakuna atakaye kusema, atasema jamaa anajitahidi sana, amefanya kazi yake. Kwa Mtume anamwambia sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamtajia kazi dhalili ya kukata kuni, anamwambia ni bora kuliko ukakaa unamwomba mtu. Sasa sisi wasomi leo ni wasomi wa chuo sisi.
Naam, naam.
Ukishaona kwamba kuna kazi hujapata kazi, basi unaona kazi, kufanya kazi yoyote, kuchukua kitu samahani sana bwana, nitataja watu fulani ni maustaz.
Nikange chips. Eh? Da. Unaenda pakubwa sasa hapo maustaz wetu.
Kuna kundi la maustaz
Naam.
kwamba anaona aibu
Naam.
kuchukua kijibiashara chake akaweka barabarani biashara ya 50,000 elfu ngapi, akawa anashughulika, alafu anajikuza na biashara ile.
Naam. Naam. Naam.
Ukiuliza eti mimi ni ustazi, anachosubiriwa aitwe kwenye dua akafanya hivi. Kwa sababu unakuta maisha ni magumu, maisha ambayo kwamba leo inasemekana nini?
Lakini
Ni watu wanaoishi katika mazingira magumu, ni mke wa ustazi. Lakini sio sahihi.
shekhe, maustaz wetu wana haya, wao ndo wanatufundisha haya. Kwa hiyo haya yake ndo imemtuma kufanya hivyo kwamba mimi siwezi nikafanya kazi hii.
Inawezekana akasoma na anayetambua haya, ila hajaielewa uhalisia wa haya ulivyo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, hal taalam, je unajua? Najua tunajua zaidi kuhusiana na haya, lakini Sheikh Haji Kanduru ndo amechukua jukumu hilo zaidi kutufafanulia zaidi madhara yakoje kwa mtu asiyekuwa na haya.
No. Madhara.
Mm.
Kipande changu sijamalizia, kuna sehemu watu ambao wanahusika sana, sababu Uislamu na kazi, Uislamu unahimiza sana na kazi.
Naam, twende bwana. Naam.
Kuna shekhe mmoja aliwafasiri vijana, si muafiki, lakini kwa mtazamo kidogo namuunga mkono, lakini siafiki kwamba ni neno mzuri.
Mm. Do. Mm.
Alisema sharobaro, vijana tunajiita kwamba sisi ni mashorobaro, kutafuta nguo mzuri tukavaa, tunampiga kirungu baba, tunafanya hivi ili mradi tunavaa, kisha hatutaki kufanya kazi ya aina yoyote.
Mhm. Mm. Naam. Kazi.
Sisi kulinga tu mitaani, kupita tu.
Naam.
Ukiuliza kwamba kijana mimi nilivyovaa nilivyopendeza, eti nikashike nikasukume kokoteni, kijana mimi eti nikauze karanga, kijana mimi nikauze chipsi, anaona aibu, huyu hana haya.
Mm.
Kwa hiyo yule sheikh akasema kwamba sharobaro, akasema kwamba sharu albaria, akaichukulia aya ile kwamba sharu albaria, kwamba vijana ni watu waliokuwa wabaya, viumbe wabaya kabisa.
Oh.
Kwa sababu gani?
Naam.
Yeye anapofanya tabia hii, kesho hela hana, anahitajia ubichozi wake uendeleze, matokeo yake ataiba.
Kwa haya ndo inakuwa imepotea kabisa.
Haya hana kabisa. Kilichompelekea vile ni ukosefu wa haya. Haya ya ukweli ungempelekea yeye kuifanya kazi, ni haya ya ukweli.
Do.
Ama tukija katika jibu lako, muonekano wa haya, kwa jinsi tulivyoweka haya na tumejitahidi kuieleza, muonekano wa mtu mwenye haya ni yupi?
Naam. Naam.
Ni mtu ambaye mwenye heshima, anaheshimika kwa tabia mzuri, sio kwa pesa alizokuwa nazo.
Do.
Anaheshimika kwa tabia mzuri.
Naam.
Watoto, wazee, vijana na kila lika wanamchukulia yule mtu kwamba ni mheshimiwa kwa tabia zake alizokuwa nazo.
Naam. Naam.
Haonekani katika tabia dhalili, haonekani katika utumiaji wa pombe, haonekani katika mavazi mabaya, haonekani katika unywaji mbaya wa nywele, haonekani katika uvaaji wa hereni. Yaani, vitu vyote, tabia zote mbaya anajiepusha.
Hereni? Naam.
Huyu ndo mwenye haya. Alafu haya ya uhalisia, muonekano mwenye haya ya uhalisia ni yule ambaye kila Mwenyezi Mungu anapomhitaji anaonekana katika ibada za Allah.
Kwani kijana wa kiume ambaye anavaa hereni hana haya kabisa?
Hana haya. Heleni ni pambo la nani?
La mwanamke.
Mwanamke.
Eh.
Sasa ikiwa ni pambo la mwanamke, wewe unajifananisha na nani unapovaa heleni?
Naam. Itabidi awe na haya. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, swali gumu hilo, lakini kikubwa zaidi mada yetu ambayo iko mezani leo ni haya. Haya ambayo leo hii Sheikh Haji Kanduru amechukua jukumu hilo la kutuelezea zaidi. Lakini Sheikh Haji Kanduru, tuangalie sasa madhara anayopata mtu ambaye hana haya.
Ilijibu madhara ya mtu ambaye anakuwa hana haya, amekosa haya.
Yaani mtu amekosa haya kabisa. Inakuwa.
Nitarejea madhara kwa yeye binafsi, nitarejea madhara katika jimbo. Nikisema jimbo kwamba sehemu husika.
Naam.
Tumemchagua kiongozi wetu hana haya. Tunapoongea kwamba kiongozi hana haya, aliahidi vitu vingi, ana uwezo wa kuvitekeleza, na lakini hachukui jitihada binafsi za utekelezaji.
Naam. Naam.
Hatumzungumzii kiongozi ambaye ana jitihada za utekelezaji lakini uwezo wa kuzitekeleza bado hazijakamilika, kwamba yeye aliwapiga watu parapaganda tu. Kwa hiyo viongozi hao au raia hao wataishi katika mazingira magumu kwa kuwa kiongozi wao hana haya.
Dau.
Wataishi katika mazingira hatarishi kwa kuwa viongozi wao hawana haya. Jamii inapokosa haya, madhara yake watapata magonjwa, madhara yake utakithiri wizi, madhara yake itakuwa udanganyifu ni mwingi, madhara yake uongo utakuwa ni mwingi, madhara yake ugomvi utakuwa mwingi.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema la yughayyiru Allahu, Mwenyezi Mungu habadilishi yale yaliyopo katika nafsi za watu isipokuwa watu wenyewe watakapokuwa wamejibadilisha.
Naam.
Watu wanapolivua pambo la haya, mtu anafanya kitu cha ovyo. Kwa hiyo jamii hii inakuwa imekosa mwendelezo, umekosa usukani sahihi. Usukani sahihi ni haya, kwa jamii itakuwa ni mbaya.
Lakini tukiangalia katika mazingira ya kawaida, umesema haya ni kitu ambacho Allah tayari ashampa binadamu. Sasa hiki kitu kweli binadamu anawezaje kukivua?
Aha. Naam, la yughayyiru Allah ma bi anfusikum hata, kwamba binadamu ana uwezo wa kujivua kwamba haya Mwenyezi Mungu amemlazimisha yeye kuwa na haya. Leo mbona wanalivua? Kuvaa binadamu ni haya fikiria, lakini leo mavazi yetu anavaa vipi? Kwamba binadamu anajitahidi kuepukana na mazingira ambayo Mwenyezi Mungu amemuumbia nayo, kwa sababu yote ni nini?
Ni kukosa mafundisho sahihi na kukosa mafundisho ya Mtume Muhammad na kuto kukubali kuwa katika chini ya mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo binadamu ana uwezo wa kujiepusha na maumbile ambayo Mungu kamuumbia. Kwa sababu gani? Tumeshasema kwamba kuna haya ya majumbile ambayo ndio hiyo tunazungumzia, lakini kuna haya inayokuja kukamilisha haya majumbile ambayo ni haya ambayo inapatikana kwa jitihada za mtu kuweza kusoma, kuweza kufahamu haki za binadamu, kuweza kufahamu haki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya hii ndio itampelekea ili aweze kuifanyia haki ile haya ipi ya majumbile. Lakini kinyume cha hapo atafanya vitu ambavyo haviendani. Yaani angalia kwa raia tu, kinachokuja ni nini?
Naam.
Kitu kikikuwa kinakuingizia pesa, kiwe kipo katika hali ya uhalisia, akipo katika hali ya uhalisia unakifanya. Kwa sababu umekosa nini? Haya.
Haya.
Matokeo yake atakuwa jambazi, atakuwa mwizi, atatembea uchi. Kiongozi anapokosa haya, kwa tunataka lazima viongozi nao wawe na haya, watakuwa wanaandaa maandalizi ambayo hayapo katika uhalisia, yanaandaa raia wasiokuwa na haya.
Yaani kiongozi.
Leo tunakuta kwamba yani unaweza kukuta kwamba sehemu inaandaa kwamba miss. Unaposema neno la miss, ni mwanamke anaojidhihirisha mapambo yake mbele ya raia, ni mwanamke anaodhihirisha sehemu zake tofauti tofauti mbele ya umma, ndo anaitwa misi. Kwa asilimia kubwa anatembea uchi.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo viongozi wanapoandaa hivi kwamba wanaielea jamii isiyokuwa na aibu, jamii iliyokosa haya, na vizazi vya chini vinakuwa. Kwa hiyo anapotangazwa katika media mbalimbali, watoto wanafanya nini?
Naam.
Wanaiga mwendo wake. Mtu mmoja, kijana mmoja, kubadilisha mtaa ni rahisi sana. Hadwa albalidi ila aljalidi saria kaljamri yudhau ala ramadi fatukhmadu. Mtu mwenye tabia mbaya kumbadilisha mwenye tabia mzuri ni rahisi. Kwa anapokuja yule mwanamke mtaani akawa kavaa vile na ameshapata zawadi, ana nyumba, ana gari kwa sababu ya kutembea uchi. Je, unasemaje mtoto mdogo anafanyaje naye?
Da, kaona akapata gari tena.
Na ndo anatangazwa katika media, anatangazwa sehemu mbalimbali, katika magazeti anatolewa na kupewa pongezi huyu aliyokuwa chini, na ameshapewa gari tena,
Akashinda gari. Anaona hapa ndo penyewe hapa. Kumbe haya ndo.
ndo penyewe. Kwa hiyo hasara yake ni kubwa.
Allahu Akbar.
Na ama kwa mtu binafsi anapokosa haya, madhara yake ni makubwa.
Naam.
Ndio hivyo, aone anapokosa haya anakuwa hajiulizi. Wewe umekaa umehifadhiwa kwa baba yako, kwa dada yako, umeshafika umri mkubwa, hausaidii lolote, unategemea hela ya sabuni kwa dada, maji ya kunywa kwa dada, kulala kwa dada, kila kitu, haujihangaishi na mpaka kuomba hela.
Naam.
Umeona hela ya nauli kwenda sehemu unategemea kwa nani? Kwa dada. Kwa hiyo hauoni aibu. Kwa hiyo inakuwa wewe ni mzigo mbele ya jamii kwa kiasi ambacho hata ukiondoka watu wanashukuru, alhamdulillah kaondoka. Kwa hiyo mtu mwenye aibu
Sawa sawa. Hebu tuangalie sasa faida anayopata mtu mwenye haya.
Faida za mtu mwenye haya zipo wazi. Faida za mtu mwenye haya, kwanza anapendwa na jamii.
Mashaallah.
Ukikaa sehemu yoyote, utakapohitaji kuondoka atakuhitaji uendelee kuwepo.
Naam.
Mtu mwenye haya anapokaa katika nyumba, watoto wa nyumba ile huwa wanafanya nini? Wanafundishika kumfuata yule jamaa, mtu mwenye haya. Na mtu asiyokuwa na haya, unapompangisha katika nyumba yako, anabadilisha nyumba.
Kwa hata kwenye nyumba tuwapangishe.
Na wazee watakwambia mwisho wa mwezi, bwana na wewe mwisho wa mwezi inabidi uondoke hapa.
Nakupa na hela yako. Kwa kwenye nyumba inabidi tuwapangishe watu wenye haya zao.
Lazima tumwangalie mtu mwenye haya.
Da.
Mtu anakuja na pombe ndani, kuna mtoto anatufundisha nini huyo?
Allah. Ana haya wewe.
Mtu anakuja hajaoa, anaingiza wanawake ndani, anatufundisha nini huyo?
Anatuondolea haya katika jamii yetu.
Kwa hiyo mwenye haya timamu na haya ya uhalisia atapendwa sehemu yoyote.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndo faida ya mtu ambaye mwenye kuwa na haya, na hasara zake ndo zipo hivyo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, muda nao ndo umezidi kuyoyoma hivyo, na halikadhalika Sheikh Haji Kanduru ndo leo amechukua jukumu la kutuelezea haya na mtu mwenye haya yukoje, na bila shaka tumemjua mtu mwenye haya yukoje. Kwa ni jukumu langu mimi nawe mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili ndani ya kipindi hiki cha Hal Ta'lam, je, unajua? Kujua ni ipi haya ambayo unatakiwa kudumu nayo, ni ipi haya katika mwongozo mtukufu, katika mwongozo wa dini tukufu ya Kiislamu. Yote kwa yote, na muda ndio umetuishia, hatuna la ziada hadi kufikia hapa, bali shukrani zangu za dhati nizipeleke kwa Sheikh. Shukrani sana.
Shukrani sana.
Allah kulipe kila la khair.
Wa anta kadhalika.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, na hadi kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada leo hii ndani ya kipindi cha Hal Ta'lam, je unajua? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.